Hello my guys, welcome back to my YouTube channel. Is your boy Mr. Otumbo. Sasa leo nataka tupige story, na story yenye tunapiga ni ya hii elections zenye zimepita. Kulikuwa na coalition mbili. Coalition ya kwanza ilikuwa Kenya Kwisha na ingine ilikuwa Kuzimia. Tushaona wenye wamezimia na Kenya Kwisha sasa iko kwa kiwanja. Sasa ile manifesto yenye waliambia wananchi, nataka niwaambie ukweli leo. Manifesto yenye tunataka saa hii ni ya Kenya Kwisha. Mbona nawaambia Kenya Kwisha? Mkiangalia vizuri, bei ya mafuta inapanda, lakini hiyo haina shida kwa manifesto ya Kenya Kwisha, kwa maana wao ile manifesto walikuwa nayo, walikuwa wanasema wheelbarrow, hiyo ndiyo kitu ya maana inaweza saidia mwananchi. Walikuwa wanasema wata support kampani ya wheelbarrow ndio iwe inabeba mizigo. Sijui tutafanya aje hiyo wheelbarrow ianze kubeba watu. Ndio maana wamekuja na hii slogan, wanasema wanataka tuteseke kidogo kwa muda, lakini wapate long term solution. Ndio wanataka ku make agreement na country ya Greece ili Greece ikubali kusaidia kampuni ya Arimis hapa Kenya, ndio iwe tukikuwa tukigrease wheelbarrow. Sijui kama mnaradanisha, mnaniget, hii kitu ni ngumu. Sasa katikati ya manifesto yao wakakuja wakasema hii wheelbarrow ndio kila kitu. Sasa mimi nawauliza jameni, wewe ukiangalia tu vizuri, mafuta kupanda na wheelbarrow na gari, hiyo mafuta ya gari kupanda haina shida, kwa maana wao wanatumia wheelbarrow. Kama ni kubeba mizigo, kwa manifesto yao ni wheelbarrow. Hakuna mahali walitaja gari, so mkisianze kulia kama wewe uko na gari imepanda mafuta, hiyo ni shida yako. Wewe jua vile utafuel gari yako. Lakini kwa government ambayo mimi najua saa hii, government ambayo tuko kwa kiwanja nayo inasema sisi wheelbarrow ndio mwananchi wa kawaida, kwa sababu hata kampuni yenyewe ya Arimis mafuta hajaipanda, mafuta iko 25 25. Lakini ukiangalia hizi vitu zingine wanapandisha sijui mafuta ya gari, hawana shida wao, they will maintain the economy as per they said. Walisema wheelbarrow na wheelbarrow itazidi kugirisiwa na ile bei ya kawaida, bei ambayo mwananchi ata afford. Hii mambo mengine mnasema mafuta atu afford kitu kama hiyo, hakuna. Wheelbarrow sasa ikisapotiwa, ndio sasa kama ni kuleta mahindi hapa Kenya, tutakuwa tunatumia wheelbarrow. Mbona wheelbarrow haihitaji mafuta, haihitaji pesa mingi, ni kugirisi tu peke yake. Bei ya vitu ikipanda, wao wanasema wanatafuta long term solution, kwa sababu kwa manifesto yao tukianza tulisema wao ni Kenya Kwisha, na hao wengine wa kuzimia nao hatuwezi waongelea sana kwa sababu walizimia na manifesto yao. Sasa hii kitu my friend ni ngumu, nataka muelewe, mjue ya kwamba katikati ya manifesto ya kuzimia na Kenya Kwisha, sasa yote hatujui ni gani, ni lipi, tufuate gani. Lakini yote nawaambia hapa mbele tutachanganyikiwa. Kuna kuchanganyika,